Inaniudhi sana ujue, nakasirika kweli. Yaani wanani waje mimi nibadilikie nini?
Hujakubali kubadilika.
Sasa kwa nisema mjambo ndio nakuwa nani? Mimi ni yule yule, hata nikisema mjambo ndio yule yule tu. Nimewakuta wengine wameenda wana miaka 30. Lakini kuwasikiliza wanapozungumza wanazungumza kama watu yani watu wa asili wa huku, unamjua huyu kabila gani? Hajabadilika na ujinga huo, ulimbukeni huo, no. Unamjua kabisa huyu Matumbi, huyu Mdendeule, anazungumza lakini Kimombo anazungumza, lakini ile lafudhi yake bado anabaki nyumbani, Kiswahili chake bado cha nyumbani. Wakati mwingine haya mahubiri ya Kiswahili watu wanakumbuka kurudi nyumbani, wanaona kama tuko nyumbani kabisa, yanawatengeneza kuwa nyumbani.
Ndio maana nakutafuta.
Mahubiri wakati mwingine watu wa Amerika wanaandika mpaka unasoma, wakati mwingine anapita kwa mtu mpaka yakague. Sisi hakuna kuandika, ukiamka tu maneno yanashuka kama umeweka kanda CD, kama umekunywa supu ya ulimi wa mbuzi, wanaenjoy, unatembea unarudi huku, unatembea unakwenda huku, watu wanakumbuka nyumbani, wanaenjoy nyumbani, unaona. Mkienda kwa Wabembe wakati wanacheza ngoma za nyumbani, wanaimba kiasiri kabisa, yani mpaka unalia machozi, unaona nyumbani ya Afrika ile. Niko Marekani kama niko Afrika. Kwa hiyo narudi nyumbani. Sawa, kuongea Kiingereza ni muhimu maana hakuna lugha nyingine. Lakini sasa hata ile lafudhi basi ni lafudhi kabisa ile kile kisauti cha mama kile chote yani umepoteza kwa miaka mitatu minne. Hamjambo. Sore, mama balaa lingine hatari.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mchungaji Hananja. Ni muda mrefu kidogo hatujaweza kufanya naye interview. Sasa tumepata bahati baada tu ya kutoka Marekani, alikuwa amesafiri na leo tumepata bahati. Watazamaji wa Maks Media, itakuwa ni siku nzuri kabisa kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza na mchungaji wetu, baba wa kiroho, mchungaji Hananja.
Amen, amen.
Uko mzima kabisa?
Sana kuliko watu wote.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana. Nyumbani Tanzania.
Umerudi nyumbani. Hebu tupe story kidogo ya huko ulikokuwa Marekani, maana tulikuwa tunakuona upo state tofauti tofauti.
Nzuri, maendeleo ni makubwa, kazi zipo. Mambo ya tiba wako vizuri, usafiri wako vizuri. Lakini kodi zipo kama kawaida, kodi unaishi kwa kodi na kwa madeni sio mchezo, lazima ufanye kazi. Ni watu wanaofanya kazi, hakuna mzaa kwenye kazi, hakuna mzaa. Hakuna huku nipe kama huku nipe jero nipe buku, hamna hiyo. Unapambana mwenyewe. Na mara nyingi hawana hela, wanatembea na kadi, atakupa hela. Kadi ndio inatumika, atembee na fedha mara nyingi. Kwa hiyo nafikiri kazi kule wanafanya sana kazi sana. Hakuna mzaa, hakuna kupigana pigana simu, hakuna nini. Na wengi wa Marekani wenyewe halisi kwamba hawana familia. Wana wakati mwingine mtu peke yake na mbwa wake, kwa atampigia simu mbwa. Hiyo habari kupigana pigana simu hiyo wamefuta kila wakati. Kuchati chati wamefuta. Kazi. Ukizembea kazi huwezi kuishi. Sana, nyumba utalipia, simu utakopeshwa, gari utakopeshwa, kila kitu. Utaishi kwa kulipa madeni. Ndio maisha.
Kwa maana hiyo ukiwa Marekani tu uwezekano wa vijana kama sisi tukienda kule kupata usafiri gari ni kawaida, kwa sababu lazima ukibahatika kupata kazi lazima utakopeshwa.
Maisha ni gari. Kama umefuata utaratibu na green card au umepata uraia, gari muhimu. Kuna maeneo hakuna usafiri wa umma kabisa. Kwa Marekani gari sio anasa, gari ndio maisha. Bila ya gari hakuna maisha, hakuna kazi. Kwa hiyo gari unaweza kuwa watu 7 kwenye nyumba, watu 4 wote mna magari. Jambo la kawaida sana. Na magari, gari ni rahisi sana. Lakini ukileta katika nchi zetu ndio kuna sasa ushuru mkubwa. Lakini gari kwenyewe kule naanza hata dola ngapi ndio chache unapata gari. Na ndio maisha, asilimia kubwa ukiwa na gari ndio maisha. Pasipo gari huwezi kufanya mambo maeneo mengine.
Labda kule Kansas City ndio utakuta treni bure, basi bure mjini kule. Lakini nje ya mji ni gari tu, gari lazima uwe nayo, ukopeshwe. Au kama una fedha taslimu unaweza ukanunua, lakini asilimia kubwa unakopeshwa gari.
Kwa mkopo lazima uwepo.
Mkopo lazima uwepo, nyumba utakopa, hata kama umenunua kwa asilimia ndogo, lakini utakopa, utalipia nyumba maisha yote mpaka utamaliza deni, gari, au mwingine simu, kila kitu ukiaminika unakopeshwa.
Sawa. Ni mara ngapi kwenda Marekani?
Mara ya pili, mara ya kwanza nilienda nikaenda state kama 10. Mara ya pili nilitoka Amerika nikaenda Uingereza. Nikarudi kule Reading. Baadaye nikarudi tena Marekani. Kwa hiyo ni mara ya pili karibu.
Na sasa hivi umetembea state ngapi?
Sasa hivi kama state 5. Nilipofika Dallas, Texas, nikaenda Iowa City. Kutoka Iowa ndo nikaenda UK. Kutoka UK nikarudi tena Dallas, Texas. Pale kwa Dr. B. Salum Nasua, Dallas ndio kama ilikuwa makao yangu. Kutoka Dallas nikaenda Houston. Houston nikaenda Las Vegas. Las Vegas nikarudi Rock Island. Rock Island nikarudi na Dallas. Nikarudi nyumbani Tanzania. Nilienda Kansas City. Alinialika kijana mmoja nikaenda kule Razak.
Okay.
Nikaenda kukutana na mchungaji Rimasi, tukazungumza, nikarudi Dallas, Texas, nikarudi Tanzania nyumbani. Lakini
Labda kwa mafanzi wako, mashabiki zako ambao wanakufuatilia mara nyingi, wangependa kufahamu ukiwa kule ulikuwa unafanya kazi gani au ulikuwa unafanya nini na kitu gani ambacho kilikupeleka kule?
mimi kazi yangu ni mazungumzo mara nyingi, sina biashara nyingine. Hata hapa nikiwa nyumbani na alikuwa kanisani, lakini pia kwenye ofisi mbalimbali. Hata juzi nilikuwa NSSF kuzungumza na wastaafu wanaojiandaa kustaafu. Tarehe 26 pengine nitakuwa Kibaha kuzungumza na madaktari sijui na nani. Yaani wakati mwingine nakuwa kanisani, wakati mwingine kwenye taasisi, wakati mwingine kwenye back party, wakati mwingine kwenye send off, basi maeneo mbalimbali yale ambayo wanahitaji mtu wa kuzungumza, wakati mwingine wananialika mimi. Kwa hiyo nafanya kule mambo mbalimbali ya mazungumzo tu. Mazungumzo yangu haya haya nayozungumza, watu wanasema unazungumza kama comedy. Ya. Comedy ni kule ambako watu kutenda dhambi na kuwepo kanisani, ile ndio comedian. Ile ndio mzaha, sio haya maneno ya kufurahisha. Sasa tumelelewa maeneo tofauti. Sisi tunafikiri mtu makini, mtu mkali mkali huyu. Kwa sababu maisha yetu sisi ni ya unyapara. Hata rais anayezungumza taratibu anaonekana sio rais. Rais anatakiwa awe mkali mkali, mnyapara, kwa sababu bado tuna virusi vya utumwa. Kuzungumza kwa amani, mume makini anayefokafoka, baba makini anayefokafoka, mwalimu makini anayechapachapa, na wala msifu ujue. Hata vyuo vyetu tunaposoma, mwalimu makini au mhadhiri makini anayewakamata wanafunzi wa feli. Nchi zilizoendelea hapana, mwanafunzi anasaidiwa faulu. Lakini vyuo vyetu sisi Afrika, mwanafunzi anateseka sana kupata degree ya pili, pengine masters, ni mateso. Yaani mwalimu anafurahia kufeli kwa mwanafunzi. Haya ndio maisha yetu, ni maisha ya kuharibikiwa moyoni, kutomtakia mtu mafanikio. Kwa hiyo mimi haya mazungumzo yangu haya na watu wa media wakanirusha, haya ndio naitwa na haya hayo. Watu wanazungumza kwa kufokea watu ndio mchepuo wao. Lakini mimi nimeitwa kwa mazungumzo haya haya. Wewe unaona kama comedy, mimi nalipiwa tiketi ya ndege huyu. Tiketi ya ndege sio mchezo. Nilienda kwa haraka haraka dola 2000. Watu wanaweza kuwa wajinga kulipia milioni 5 na zaidi, na uende ukalale mahali ule ufanywe kila kitu kwa maneno haya. Na nazungumza siku mbili tu, Jumamosi na Jumapili basi, na nalipwa dola ya kutosha, naondoka. Haya haya. Watu hawahitaji kufokewa dunia leo, watu wamestarabika, wanahitaji maelekezo. Hata watoto wa leo wanahitaji maelekezo, wamestarabika. Yale maisha ya kitumwa, yale maisha ya wadachi tulioishi ya kuchapa chapa, ya ukali na kufoka. Mimi nikwambia hata simu hizi wanafunzi watakiwa wapewe simu, wasiwe malimbukeni ujue, ila waambiwe namna ya kutumia, wafundishwe tangu shuleni namna ya kutumia. Jumamosi kwa saa 1 mtatumia simu kuwasiliana nyumbani. Wanafunzi wanazoea simu akiwa kitu kigeni, mkimaliza mnaweka hapo. Mtu asiyefanya vizuri akasema asitumie simu, watajitahidi kufanya vizuri. Wahamasishwe. Unakataza simu, kwani simu laana? Unafikiri si watu wanafanya dhambi kwa ajili ya simu tu? Wanafunzi hata kama hakuna simu dhambi watafanya, bangi watavuta, watakuwa na mahusiano. Yaani mambo yetu sisi ni ukorofi korofi, ubabe ubabe. Bila ya ubabe hatuendi.
Hata mchungaji mbabi anawatisha hapa, mtaungua, mtaenda motoni. Watu wamekuja na hela zao, unawatishia nini? Eti unajifanya serious. Yani uko serious unanuna tu ndio mtu yuko serious. No, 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 no. Mtu mmoja nimekutana naye kanisani hata kusalimiana hataki, niko serious na Mungu. Nipo kwenye uwepo wa Mungu. Uko kwenye uwepo wa Mungu unateseka. Yaani unateseka tu. Mungu gani?
Bwana Mungu mwenyewe sasa tupendane.
Mungu mwenyewe anacheka. Kasome kwenye Zaburi ya 37, Mungu akacheka. Biblia inasema utumishi wetu ni wa furaha. Kwa hiyo mimi nikienda kule haya maneno yangu haya. Comedian ni watu wanaotenda dhambi lakini wako kanisani. Hawaachi dhambi. Ile inaandika kwenye Zaburi ya kwanza, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Barazani pa wenye mizaha, tafsiri yake bado watu wanaendelea, wazee wa kanisa wana walevi, lakini ni wazee wa kanisa. Huo ndio mzaha huyo kwa Mungu. Wachungaji walevi akibadwa, huo ndio mzaha. Tunakwenda mchungaji mambo yao, huo ndio mzaha. Mzaha sio kukufurahishana. Popote mnapokutana watu, hata mwe maskofu mtataniana. Hata wale mawaziri watataniana. Watabaki tu serious tu, wamekunja uso. Biblia inasema mmoja wenye furaha huchangamsha uso. Kwa Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Watu wengine wanazeeka kwa kujifanya wako serious. Wanatisha watu. Bwana yuko serious sana. Wewe unamtisha nani? Kwani ukali kukunja uso? Labda unasikia huyo mkali sana, mkali wewe mbwa. Mkali maana yake ni mkali unajilazimisha wewe. Mtu mkali sana, bosi wetu mkali sana, huo ujinga ujue. Yaani unatisha nani? Ukali ndio nini? Unatakiwa uwe makini na kazi, sio ukali. Ukali ni kufeli ujue. Yaani unafanya ukali tu umefeli. Mimi naishi na mateja, hakuna ukali. Wanapona bila ukali. Maisha ya kuwafurahisha tu, unawapokea, tunazungumza bila ya dawa, bila methadone, bila ya sober house. Mateja wengi wamepona bila dawa. Juzi hapa ameletwa mmoja. Nimezungumza naye hapa amenikubali bila ya ukali. Na nimemuuliza unalala wapi? Akasema take away. Popote alipofika analala. Yeye ni take away. Ameletwa hapa hujui kama yuko mbinguni au yuko duniani. Yuko katikati ya mbinguni na duniani. Yuko hoi. Lakini hapa amekubali mazungumzo ya amani haya akasema mzee nakukubali. Nakupeleka mahali anapona hii. Mmoja hapa aliletwa na baba yake mpaka ameshangaa amepona. Mwingine nimekaa naye miezi 9 hapa amepona bila dawa. Mwingine alivuta bangi skanka form 5 amejisaidia kwenye sahani. Wamempiga kwenye sahani ya chakula hapa amepona hapa. Yuko chuo sasa hivi.
Bangi skanka.
Bangi ile ndio skanka. Ameila skanka kwa ovyo ovyo hakuijua. Mwenyewe alivyoangua akajisaidia kwenye sahani ya chakula mlaunga. Hapa nimekaa naye hapa. Bila ya ukali, bila ya kumlaumu amepona. Wanaolala nje wanapona.
Na hapa alifanyaje?
Hapa ni mazungumzo tu, naishi naye kwa amani tu, napiga story, namuuliza unakula nini, chochote anachotaka namletea hapa. Nyama za kuchoma, kitaka chips, hajawahi kuulizwa tangu kuzaliwa. Pia ni mtu wa kulaumiwa tu, lakini hapa anapona.
Anapona.
Mimi na mlezi wa taasisi 18 sasa. Na juzi watu wametoka UK kuja kusajili taasisi, mimi hapa mlezi nipo kama mwanzilishi wa taasisi. Hata ungekuja kesho hapa ungemkuta dada alikuwa mgonjwa wa akili. Leo tumesajili taasisi mimi na yeye ya changamoto ya afya ya akili. Kesho ungemuona hapa ambaye alikuwa mgonjwa wa akili, aliyelazwa sasa hospitali Muhimbili. Leo mzima tuna taasisi mimi na yeye.
Sawa. Kwa huko Marekani, vipi ulikutana na watu ambao wanatumia madawa ya kulevya kama ambavyo unawasaidia huku, na ulijaribu kufanya nini?
Kule wengi sana kwa sababu kuna state nyingine bangi imeruhusiwa. Watu wanunua sasa bangi sio mchezo, bangi nyuki hakumbatiwi. Sio mchezo bangi. Kwa hiyo state nyingine watu wameruhusiwa kutumia bangi. Kwa hiyo wako wengi. Wako wengi vijana, japokuwa serikali inawafuatilia watu wa dragi. Serikali inawafuatilia. Wapo. Kwa sisi tunajitoa kuwafuatilia kama unafanyia Marekani. Mbona unasaidiwa, unapata msaada na serikali zao. Mtu yote anajitolea kumsaidia mtu nchi zile, unasaidiwa na serikali. Kuna watu wanalea watu nyumbani walemavu, serikali inawasaidia. Na rafiki zangu Las Vegas analea mtu, serikali inamsaidia, serikali inamlipa. Kwa sababu raia wa Marekani yoyote ni rasilimali ya nchi. Kwa hiyo unapomsaidia kama umesaidia nchi. Hata mtoto wako mwenyewe rasilimali ya nchi. Ukimpiga ovyo ovyo, ukimfanyia mambo ya ovyo anamchukua. Sio wako ukali ukali wa ovyo. Hata mtu akivaa alivyovaa usimlaumu. Ukimlaumu ovyo ovyo, na hata ukimtazama muda mrefu kosa. Hata watoto wadogo kule wamefundishwa, ukimtazama muda mrefu hataki. Anasema unamboa. Kwa nini unamtazama? Vitoto vidogo kabisa. Anasema no no no, endelea na mambo yako.
Endelea na kazi yako, usinitazame muda mrefu namna kana kataa ujue kadogo. Nikutana katoto Kansas kadogo sana, nitazama muda mrefu akitaki. No, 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 akitaki. Kwa hiyo kila mtu ana mambo yake, na lakini wanajali sana. Nimekuta hawa dawa ya kulevya wenyewe tu ndio hawataki kukaa kwenye center hizo. Japokuwa serikali inawafuatilia sana sana. Na ni wengi wapo wa dawa za kulevya wako homeless ambao wamefanya fujo nyumbani, wakati mwingine kugombana gombana mke na mume kule, hamna ovyo ovyo, utatolewa nje ya nyumba. Unazalisha zalisha watoto wa watu ovyo, unaondoka tu bila kujali, unatengenezea panyarodi kule, hamna hiyo. Utabanwa, utalipa kodi mpaka utajuta, utamlipia ule mwanamke, utamtunza ule mwanamke. Sio huku mtu anazalisha watoto wetu anawaacha tu, anakimbia, anaoa mwanamke huku, binti anaweza kuolewa, mtu akajiondokea tu akamkimbia ovyo ovyo, sio sawa hiyo. Sasa yule mtoto ataolewa, binti ataolewa na nani? Ndio unatengeneza msongo, unatengeneza depression, watu wanakufa mapema, watu wanachanganyikiwa, mwisho wanatafuta faraja ya bange, wanatafuta faraja ya pombe, ya dawa za kulevya. Wasichana kuta wameingia kwa sababu wameumizwa, na wavulana wamezalishwa, wamekimbia. Mtu anakimbia tu, inaonekana sawa tu. Mtu anaachana, mtu anamwacha sawa tu. Kule utajuta kwa nini ulifanya hivyo. Uwe na akili, ukioa akili yako ikae sawa sawa. Kwa hiyo nimekuta wakati mwingine sheria ni msumeno, ndio ndio, sio sio, hakuna kupindisha kingine, na haijali wewe nani. Ndio ndio, sio sio, hakuna cha mheshimiwa wala nani. Sheria inatazama hivyo hivyo. Mapungufu yapo, lakini mara nyingi asilimia kubwa sheria inasimama hapo hapo.
Kitu gani ambacho kimekushangaza sana ukiwa Marekani?
Kimenishangaza, kazi zipo, watu wanafanya kazi, watu wanapata ajira. Kimenishangaza. Kimenishangaza la pili, watu wanapenda kufanya kazi. La tatu, wanalipa kodi na kodi zinafanya kazi, inaonekana.
Na kodi zinafanya kazi.
Zinafanya kazi sana kodi, na wenyewe wanafurahia kodi, wanabanwa kweli kweli, lakini zile kodi zinafanya kazi. Lakini pia ukiwa na kitu chochote hata kama hiki unaungwa mkono kusaidiwa kusonga mbele. Mtoto mwenye talent shuleni anasogezwa, vyuoni anasogezwa afaulu, anapewa scholarship. Yaani wanajali mtu asogee, apige hatua, sio unafurahia kutumbuliwa kwa mtu. Ufurahia kufeli kwa mtu, wanafurahia. Wana vijana wakati mwingine huko wana maeneo mengine nchi zetu za Afrika anasoma mpaka anajuta kwa nini anasoma. Anamsifia mtu wa kukamata wanafunzi. Hamna hiyo vitu kama hivyo. Huo ni ujinga ujue. Kule unapandishwa, unasaidiwa ufike kwenye malengo ya safari ya maisha. Ukiwa na mtoto wako mwenye talent unafurahi kabisa. Mwenye kipawa chochote kile. Anacheza mpira, basketball, American football, akicheza hiyo. Sasa kuna watoto hata timu unabembeleza na hapati. Ataishia kwenye ndondoka hapo, mwisho anapotea. Kwa hiyo wanasema michezo ya ajira hamna kitu kama hicho. Wakati kwa nchi zetu hizi. Michezo ya ajira, vijana hapa wanahangaika wengi, utakuta kwenye timu anajitolea mpaka anazeeka. Na kipaji anacho ujue. Lakini utaratibu wa kukikuza ili kisonge mbele haupo. Unaona vijana wanapigana ngumi, sio mchezo. Mchezo endelea ile wanadundana na kina Bwanga au kina Saidi Bwanga. Hao wangekwenda mbali sana hao vijana vijana. Kina Ndonga shazeka hao. Kina Saidi Bwanga hao vijana vijana, unaona dogo dogo kina Juma Choki wale. Wanapiga ndonga, piga hapa kati hao. Wale wangekwenda mbali sana, nchi zinaendelea sana. Lakini sasa wakati mwingine nchi zetu kama vile ndio wanasaidiwa, lakini viwango hata vya malipo wenyewe la da mpaka inasikitisha. Na mchezo unajua boxing sio mchezo, kufa na kupona. Sio mchezo, lakini itakiwa kuwasogeza, kupiga hatua safari ya maisha. Tujitokeze watu kuwasogeza wafike mahali kule ambako malengo yao wanataka, na wengine waone hamu, waone kiu ya kufika kule. Wakati mwingine nchi zetu hizi michezo wanasema unapoteza muda bure. Soma hata mtoto wako, na watu wakwambia mwambie asome bwana, mwambie asome. Michezo ajira. Wamejulikana kina Fulbert Bayi, kina Suleiman Nyambui walijulikana duniani, kina Mwinga Mwanjara wamejulikana michezo. Dunia nzima ilijulikana, Tanzania ilijulikana kwa watu hao. Kwa hiyo michezo ni kitu muhimu sana sasa, lakini lazima watu wakuzwe. Nchi zile zinawainua, zinakufanya ufike kwenye malengo. Chochote ulichonacho zinakupiga push, twende. Ukisoma kwa na akili vizuri, songa mbele. Ndio sifa ya mwalimu. Kufaulisha ndio sifa kwa mwalimu, huku kufelisha ndio sifa ya mwalimu. Nchi zetu ukifeli Utakuta huko watu wanamsifu huyu bwana kwa kukamata. Na wenyewe wanafunzi wameathirika kiakili kabisa. Kwa sababu nyinyi mlisoma wakati wao, wakati sisi, wakati wetu bwana, wewe unakamatwa ndio wanaona sifa hivi. Badala ya kusaidiwa afaulu. Yaani wao pia wameathirika kisaikolojia. Wanaona kwamba kukomolewa, kutofikishwa malengo na safari ya maisha ndio ustaarabu, ndio maisha. Hapana. Lazima tubadilike kwenye afya ya akili. Tubadilike kwenye ukombozi wa fikra, kwamba yoyote akiletwa mbele yangu nimsaidie afikie malengo. Kama hawezi kwangu aweze.
Sawa. Nadhani licha kwamba kuna mambo mengi umeweza kuzungumza kuhusiana na hayo ambayo umeyaona Marekani, lakini pia kuna kitu gani ambacho kimekuchukiza ukiwa kule, sema da, sitamani kabisa kukiona hiki, au hata nikikiona Tanzania kwetu kule sipendi kitu kama hiki kiendelee?
Ruhusa tu ya nini ya matumizi ya madawa ya kulevya katika baadhi ya stage sio sawa. Dawa za kulevya sio kitu kizuri. Hiyo ndio wasikipendi kabisa. Inaharibu vijana wengi. Tulienda mahali baadhi ya vijana wanaharibikiwa kabisa. Hiyo sio sahihi. Dawa za kulevya ni kitu kibaya sana. Na mambo ya taraka taraka haya watu wanaachana. Lakini hayo ndio mimi sikuyafurahia sana.
Kwa maana hiyo kwamba mtu anaweza kaoana ndani ya mwezi mmoja akaachana au ndani ya mwaka mmoja.
Wewe ndani mwaka mmoja watu wanaachana. Kuachana jambo la kawaida. Wakati mwingine mtu mnaachana bila ugomvi. Anaamka asubuhi anasema nimechoka kuona sura hii tu.
Wana sura hii.
Kila wakati sura moja hiyo. Hataki basi. Unaona? Mnaachana.
Anapenda kuangalia sura nyingine.
Lakini pia sisi wa Afrika wakati mwingine tukifika kule hatuendelezi ule Uafrika wetu. Yaani ule mshikamano na umoja, hata na lugha yetu hatuitaki tena. Unakuta mtu ameenda mtu mzima kama mimi, hajivaa kasahau na Kiswahili na lafudhi ya Kimarekani. Yaani mpaka unashangaa. Sasa hamjambo, hamjambo wewe kweli umeenda hiyo. Wewe nini mkaguru kweli, mkaguru umeenda mtu mzima kweli. Hivi vitu vinaniudhi sana. Kwani ulimbukeni na ujinga kabisa, yani hivyo vinaniudhi sana. Vipindi wakati vya Kiswahili basi unakuta muda mwingi hawaongei tena Kiswahili. Kiswahili wanaona kama vile sio ya wajinga, na ndio maana hata unasema huyu Mswahili yani mtu mjinga. Wakati wenzetu Kentucky City mimi nimekuta Kiswahili ni lugha ya tatu katika state ya Kentucky. Na anayefundisha Kiswahili Mburundi.
Kinda.
Na serikali inamuunga mkono.
Serikali inamuunga mkono.
Sisi ambao wenye Kiswahili chetu utakuta hamjambo, nzore. Unaona? Yani huyu tena ndio basi. Pua imegandamana nzore, hamjambo. Hivi vitu vinaniudhi kweli yani unapoteza kabisa uasili. Hata watoto wao wanasema hawajui Kiswahili eti. Hiyo kitu hawataki.
Hataki kumfundisha mwana
Wakongo wanafundisha Wabembe hao. Unaenda kwa Wakongo wanafundisha lugha yao Wabembe. Ukienda wa Somali wanafundisha lugha yao. Ukienda Nigeria wanafundisha lugha zao. Sisi wanaotoka maeneo ya East Africa watakasirika, lakini wakati mwingine wanasema mzee, lakini kusema kweli inaudhi sana yani.
Tanzania.
Mtu nimeenda mtu mzima kama hivi nipoteze baada ya miaka 5 lafudhi hii ya Kimatumbi. Nitamke hamjambo nzore, sema mama tena ndio basi.
Hujakubali kubadilika.
Wazungu wanatucheka kweli, wakitazama wanacheka, sema wawa ndio watumwa kweli kweli. Hiyo nayo inaniudhi sana ujue, nakasirika kweli. Yaani wanani waje mimi nibadilikie nini?
Hujakubali kubadilika.
Sasa kwa nisema mjambo ndio nakuwa nani? Mimi ni yule yule, hata nikisema mjambo ndio yule yule tu. Nimewakuta wengine wameenda wana miaka 30. Lakini kuwasikiliza wanapozungumza wanazungumza kama watu yani watu wa asili wa huku, unamjua huyo kabila gani? Hajabadilika na ujinga huo, ulimbukeni huo, no. Unamjua kabisa huyu Matumbi, huyu Mdendeule, anazungumza lakini Kimombo anazungumza, lakini ile lafudhi yake bado anabaki nyumbani, Kiswahili chake bado cha nyumbani. Wakati mwingine haya mahubiri ya Kiswahili watu wanakumbuka kurudi nyumbani, wanaona kama tuko nyumbani kabisa, yanawatengeneza kuwa nyumbani.
Ndio maana anakutafuta.
Mahubiri wakati mwingine watu wa Amerika wanaandika mpaka unasoma, wakati mwingine anapita kwa mtu mpaka yakague. Sisi hakuna kuandika, ukiamka tu maneno yanashuka kama umeweka kanda CD, kama umekunywa supu ya lume wa mbuzi, wanaenjoy, unatembea unarudi huku, unatembea unakwenda huku, watu wanakumbuka nyumbani, wanaenjoy nyumbani, unaona. Mkienda kwa Wabembe wakati wanacheza ngoma za nyumbani, wanaimba kiasili kabisa, yani mpaka unalia machozi, unaona nyumbani ya Afrika ile.
Niko Marekani kama niko Afrika. Kwa hiyo narudi nyumbani. Sawa, kuongea ile Kiingereza ni muhimu maana hakuna lugha nyingine. Lakini sasa hata ile lafudhi basi ni lafudhi kabisa ile kile kisauti cha mama kile chote yani umepoteza kwa miaka mitatu minne. Hamjambo. Sore, hey, mama balaa lingine hii hatari. Hatari sana rafiki yangu. Hiyo nayo vile vinaniudhi bange, madawa ya kulevya, na pili kuachana achana talaka na kujifanya kama tena yani kama ulimbukeni fulani hivi. Ulimbukeni mkubwa. Watu walikuwa kupandikiza hata kwa watoto wao asili yao wametoka wapi. Ndio vizuri wakati mwingine kwamba umetoka wapi, anaongea lugha lakini lugha ya nyumbani, umetoka wapi. Wale ambao wenye social security wale wamepata vibali wawarudishe watoto nyumbani kwenye asili yao. Kuna wengi wanawarudisha nyumbani. Wengine waliwaleta hapa kutoka Las Vegas, waliwaleta hapa. Watoto wakapenda sana wabaki hata hapa nyumbani. Tanzania. Mimi ni Mwafrika, lazima nijulikane nimetoka hapa. Hata wale walio Marekani kule waliozaliwa Black America wanatamani kujua walitokea wapi. Yaani mtu lazima ajue nilitokea wapi, kwetu wapi, asili yangu ni wapi. Wakati mwingine wanatuuliza, mimi asili yangu Ghana, natamani kurudi Ghana nikakuone Ghana. Mimi asili yangu Nigeria, natamani kurudi Nigeria nikakuone Nigeria. Japokuwa nimezaliwa huko lakini na asili yangu. Kwa hiyo ni vizuri watu wapandikize asili kwa watoto wao. Japokuwa inaonekana kama ushamba fulani. So unasikia watu wanasema Mswahili huyo, yaani Mswahili ni mtu wa ovyo ovyo. Wakati Mwalimu Nyerere amesisitiza Kiswahili kiwaunganishe watu. Lakini watu wanaponda Mswahili, yaani wao wanajua na wazungu, wakati kati ya wazungu na Waswahili si wao ni nani? Si chotara wa nini, si chotara wa mbinguni, si chotara wa sayari ya Mars, si Jupiter. Huyu Mswahili we nani? Wewe sasa ni nani? Nichanganya. Wanaletea shida naongea Kiswahili. Kwa hiyo hawasikii, wananiruhusu naondoka. Umeona huyu anatuvuruga, ngoja jiondoke. Nabeba begi langu teke huyo. Naondoka. Mimi na asili yangu siwezi kuiacha hata kwa nini, hata niwe wapi.
Na unaipenda asili yako.
Juzi nilikutana na maulama wa kutoka Iraq, Iran. Mimi walichonifurahisha tulikuwa kwa Azim Dewji. Alitualika huyu nani Arhadi Salum, Sheikh huyu Dr. Arhadi Salum ametualika kwa, tukakusanyika kwa Dewji. Wale maulama kutoka Iran wao hawaongei Kiarabu, hawaongei Kiingereza, hawaongei Kiswahili, wanapiga Kiarabu tu, wewe utajua mwenyewe. Sisi kule makanisa ya Kiafrika akiingia mzungu mmoja au mtu mmoja asiyejua Kiswahili, hata kama mko 300 mnabadilisha lugha kwa mtu huyu mmoja ambaye mngekaa naye hapa mtafsirie, mnabadilisha lugha tena mtu huyu mmoja. Wale wazungu hata mwingie watu wangapi wanaongea Kiingereza chao, wewe shauri lako, naelewa uelewe, utatafsiriwa na mtu hapo. Sisi hofu tayari inatuingia. Kuna mtu hapa jamani, hata kwa hasikii tayari hofu ujue. Kwa hiyo na lugha inabadilishwa. Wale wa maulama wa kubadilisha lugha, sisi hatujui Kiarabu, walisimama na Kiarabu chao tu. Yupo mtu wa kutafsiri. Lakini wao hawahangaiki kutafuta ze, ze, of course, ze, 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 ze gita. Sio ze sasa. Wao wakapiga Kiarabu chao, wakutafsiri yupo hapa, tafsiri Kiingereza, maisha yanaendelea. Hawapati tabu. Huo ndio uhalisia, huko ndio kujiamini. Wanajiamini kwa lugha yao. Mimi ni balozi wa Kiswahili. Na kina Profesa Mutembei, Kiswahili ni lugha ya 7 duniani. Wakati mwingine ni ujinga tu ujue. Kutawaliwa hata kwenye fikra. Japokuwa ukizungumza wanakuambia Kiingereza ndio Kiswahili cha dunia, sawa. Lakini wewe huna asili. Hiyo nayo huwa inanipa tabu sana.
Sawa. Makanisa ambayo wewe ulikuwepo na ulikuwa upo kwa ajili tu ya kuhamasisha maneno ambayo labda ulikuwa unaongea kutokana na hali halisi ya maisha labda ya Kitanzania ya huko, kulikuwa kuna mchanganyiko labda wazungu na Waafrika.
Wachache maeneo kupata makanisa ya wazungu yale kihistoria, mtu kutoka Afrika mara chache sana. Unakutana na makanisa ya Kiafrika hayo, kama wazungu watakuja kwa hiari yao. Sababu wakati mwingine watu wanakuwa na ibada mbili, ibada ya asubuhi moja ile asubuhi wanaenda kwenye makanisa ambayo kuna mchanganyiko wa wazungu, ibada nyingine wanakutana wenyewe wa Afrika. Hasa kama wa Nigeria, kama wa Tanzania kwa Kiswahili chao, kama wa Burundi, kama wa Kongo. Wakongo wengi sana wanafanya ibada sana kwa wingi. Kwa hiyo wakati mwingine wazungu wanaweza kuja wachache kwenye makanisa ya Kiafrika.
Wachache, lakini mara nyingi tunaenda kwenye makanisa ya Waafrika sana. Hasa wa Kongo, wa Burundi, wa Kenya. Inategemea mwaliko umepewa wapi.
Kwa hiyo kule kuna makanisa ya Kiafrika na makanisa ya Kizungu.
Yapo makanisa ya Kizungu, yapo makanisa yanayozungumza Kiswahili, yapo yanayozungumza lugha za asili wengine za kwao. Makanisa ni mengi sana. Na Amerika pamoja na watu wanasema hakuna imani, imani bado ipo. Kwa sababu wao wazungu wana jambo moja. Wakikataa kitu wamekataa jumla. Hawako vuguvugu. Kwamba wakisema hakuna Mungu, hatutaki Mungu, ni kweli. Hawataki kweli. Wakisema kuna Mungu anaabudu sana kweli kweli, sio mchezo. Makanisa wakati mwingine wanaosali wachache hawakutengeneza vijana tangu asili. Makanisa kule yanasajiliwa kama taasisi ya kibiashara. Huwezi ukajianzishia ovyo, utalipa kodi mpaka utajuta, taasisi za kibiashara. Kwa hiyo majengo wamejenga makubwa sana, hawana waumini, hawakuandaa vijana mapema. Ni kama huko sasa hivi hakuna maandalizi ya vijana, ni mikutano tu ya miujiza, mikutano ya kupata hela, mikutano ya kujenga majengo tu makubwa. Kule wamejenga majengo makubwa wanashindwa kuendesha kwa sababu lazima mlipe kodi. Unasali na wazee watano, watatoa hela gani ya kulipa kodi? Sadaka inaweza kulipa kodi? Mwisho wanayauza. Nilikuta Uingereza makanisa yanauzwa, Marekani yanauzwa makanisa. Vijana hawapo, vijana hawakuandaliwa. Kama ninyi umri wenu mnatakiwa muandaliwe. Mwezeshwe pia. Mahela mengi wanachangisha kujenga majengo ni upuzi mtupu juu. Vitega uchumi, kanisa vitega uchumi cha nini? Hiyo serikali inakabidhi wawekezaji, wao wanajenga vitega uchumi vya nini? Sisi hatukwenda kule kwenye biashara kanisani. Sio kazi yetu. Kazi yetu si ni injili. Hawa tuna wahubiri hawa ndio watajiriki wafanye biashara. Walete kitu kinachoitwa sadaka. Sadaka haifanyi biashara. Wewe umeona wapi sadaka inafanya biashara? Wenzetu wa imani nyingine umeona kuna sadaka za biashara. Shekhe ana kazi yake. Kutokea msiba anafanya hapo dua, analipwa kaela kadogo, anakula chakula, anaondoka. Sasa makanisa uwekezaji wa biashara, sio kuwekeza injili. Kwa vijana watu tumewacha. Kule ndio ilivyo makanisa kule. Yanauzwa. Hata ukipewa na uliogopa. Upewe bure tu unaogopa. Nimeenda state moja mtu amepewa kanisa bure amekimbia. La nini? Na sio kanisa dogo, eneo kubwa, majengo makubwa ya kutisha, unakimbia mwenyewe. Kodi utaiweza wapi? Ule habari ya sadaka sadaka mara nyingi hazipo. Na ndio maana Waafrika wengi wanasali makanisa ya wazungu, kule hudaiwi sadaka, kuna uhuru. Makanisa yetu haya mbane mbane wa sadaka ndio wanakimbia Waafrika. Unaweza kuanzia kanisa wewe Mswahili wapati watu wanakimbia kubanwa kwa ajili ya sadaka. Kwa wazungu unasali hata kama hujulikani utoi sadaka, unasali unaondoka. Hakuna njia ya sadaka unajua.
Hauna njaa sana.
Sasa huku kwetu ili mambo yaende, ulipe umeme, ulipe kila kitu sadaka, watu wanakimbia. Wanakimbia makanisa ya nyumbani ya asili ya Afrika. Sasa wakati mwingine sadaka, mimi nikwambie ukweli. Lakini huku tuwekeze kwa vijana hawa na watoto. Haya majengo mnaojenga kila siku napiga kelele. Hatukuitwa kwa ajili ya vitega uchumi. Vitega uchumi kanisa vya nini? Wanalala nani majengo? Majengo yapo hivyo hivyo. Sisi tutengeneze vitega injili. Vitega huduma, hawa vijana watabaki. Hayo majengo bado tutayaacha. Wenzetu walianza hivyo hivyo kwa kuingiza biashara kwenye kanisa. Ili tuonekane tuna maendeleo. Yani biashara wale waumini na wasaidia nini? Vikoba mkiweka mnapeana hela. Kanisani mkiendelea kuweka vitega uchumi, kuna mtu anapewa mwisho wa mwaka, kuna gawio? Hakuna gawio mwisho wa mwaka. Sasa hivi ya nini? Hizi vitega uchumi chetu ni sadaka tu, na sadaka inaliwa yote inaisha, ndio kazi ya sadaka. Sadaka kama hela ya harusi. Ule mchango wa harusi wa unabaki, mkaweke kwenye account, unaliwa wote unaisha. Kwa hiyo mchango wa harusi ubaki, kuna harusi nyingine itakuja. Hiyo nyingine itajitegemea.
Okay.
Kwa hiyo
Sawa. Vipi kuna utofauti wowote labda wa nani wa ibada kati ya huko Marekani na Tanzania na Waafrika?
muda kule muda sana, lakini wakati mwingine watu wanadanganya. Mimi nilienda wakati fulani mtu akasema Marekani ibada muda mbio mbio, sio kweli. Kwenye makanisa ya wazungu kule saa moja ibada. Kwa Afrika, Afrika ndio wanakutana, wanapenda kweli. Mpaka unaweza ukakasirika. Wanasali muda mrefu. Na wanapika chakula wanakula. Jumapili na msosi upo. Sasa unakimbilia wapi? Na sio msosi mdogo, we mkubwa, wanakula sana. Kila ibada wanakula mara nyingi. Wanakaa muda mrefu. Halafu wanafanya huduma kwenye simu. Prayer line, wanafanya maombi kwenye simu sana. Yaani unaweza ukiwafuatilia unaweza kushoka. Unafikiri kama hawana ibada. Ibada wao Wakati wote ujue. Na siku ya ibada ujue umejikana, ndio umetoka nyumbani. Ni chakula huko huko, kama chai huko huko mpaka na mkimaliza ibada hawaondoki. Ndio wamekutana kwa mazungumzo. Maana wako busy sana. Siku hiyo ndio siku ya kukutana sasa.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na mchungaji Hananja baba yetu ambaye alikuwa Marekani na amejaribu kutupa maneno ambayo amekutana nayo huko, vitu vichache tumeweza kuvinoti. Bwana, hii ni Maks Media.